Lakini pia nipende kusema gharama unazoziona hapa zote ni nguvu za wananchi kutoka mifukoni. Hakuna mchango wa kiongozi wala idara wala taasisi. Lakini pia si hapa tu. Eneo hili ni kubwa. Nafikiri ukiangalia hivi unaona magori mpaka pale mwisho wa vichaka unaoona ule, na kuna sehemu kwenye hiyo miti michanga michanga imeingia kwa ndani. Kuna eneo ambalo halipungui heka 6. Zote hizo ni nguvu za wananchi. Na wananchi walitoka kujenga ofisi ambayo umeiona, na najua wakati umekuja ukiwa unagombea uliambiwa habari hizo. Lakini pia baada ya hapo, ndani ya muda huo wameshiriki kujenga sekondari ambayo sasa imefikia kiwango cha form 2. Na baada ya kutoka pale, michango hii ya sasa unayoiona ni michango ya ndani ya mwaka huu. Kwa wananchi wamejikwamua kupindukia. Tulikuwa tunahitaji ofisi yako na wewe kama mbunge wetu kwa kuishauri serikali muweze kuliona hili ili mtushike mkono. Wamekuwa na jitihada kubwa, lakini kwa namna moja tunashindwa kupata usaidizi. Kuna hata wakati tulijitolea, wakati walisema kuna shule inakuja kujengwa na serikali ambayo sasa ipo Nyasalicho, walijitolea kutoa eneo ambalo lilikuwa halihitaji gharama, lakini ile issue ilikufa, hatukujua imekufaje. Lakini pia hapa tulipo katika kata hii, pamoja na miundombinu ya barabara ambayo umeiona kwamba ni mbovu, katika kata yetu hatuna kituo cha afya wala dispensary. Sisi hapa Nyabichune kama Nyabichune tunalo eneo la kuweza kujenga kituo cha afya ama dispensary. Na mkakati wetu ni baada ya hapa tunahitaji kuangalia masuala ya afya. Kwa hiyo tunaomba ushauri serikali pamoja na halmashauri yetu, pale tunapokuwa tumeweka mkono wajaribu kutushika mkono. Lakini pia wakati kijiji hiki kinatengwa, hakikubaki hata na kitu kimoja. Mali zote zilikuwa zimechumwa na kutengenezwa na vijiji, kijiji kikiwa kimoja, zilibaki kijiji kile kijiji cha kwanza ambacho ni kijiji mama. Kwa hiyo wananchi hao nao waona na uchache wao na uchanga wao wa muda wa kijiji kupatikana, hizi ndio juhudi zao. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa mbunge, wewe kwa macho yako umejionea, basi na ulikuwa umeshasema pale kwamba unatuchangia shilingi milioni 5, tukakushukuru kwa kupiga makofi. Basi pia wapongeze wananchi hao na ukaseme ambalo unafikiria kulisema.
Kwanza niwapongeze, ni kweli kwamba kata hii kwa ujumla wake mmefanya kazi kubwa sana ya maendeleo.
Ndio.
Nilikuja mara ya kwanza mlikuwa mnajenga pale Nyansisine, imekamilika, watoto wanasoma, watu wakamisha nguvu ya kicheli na watoto wanasoma.
Yes.
Ndio.
Na hapa pia mmeanza. Kwa hiyo niwapongeze sana wananchi ambao kwa kweli mmeweka nguvu yenu katika eneo hili kwa maana ya kujenga shule. Hongereni sana, nasema tuko pamoja.
Asante mbunge.
Labda tu mwenyekiti ndio alichelewa kunishirikisha. Labda niseme hivyo kwa sababu ndio maana akasema pale mkiwa na jambo mambo kama haya.
Sasa.
Mimi ni mzazi, mimi ni kiongozi wenu na mimi ni mwalimu. Ningependa watu wapate mwanga. Hata mambo yote ya upinde hayo. Kama kuna mtu ameenda amesoma, ukimwambia hawezi kukunga mkono. Kwa hiyo pia inasaidia kuondoa watu kuingiza, wanapata mwanga. Na vijana watatoka hapa wataenda mbele zaidi, watarudi kuja kusaidia pia, hata kama sio sisi, wenzetu ambao watakuwa wakati na kizazi kingine.
Ndio.
Na nimefanya mazoezi kidogo.
Kweli kabisa.
Bwana alikuwa ananipimia fikiri nitachoka.
Yotoka hanchirimo. Yema.
Tunaweza kutembea kwa miguu kutoka hapa mpaka Tarime mjini bila kusaidia.
Sana numukule wetu Asante, asante.
Kwa mimi nawashukuru sana, niwapongeze.
Akia Mungu.
Barabara mimi nimeiona, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niachie hilo.
Asante.
Nimeona pia juhudi za wananchi hapa. Na sasa nimeongeza kiwango. Baada ya kutoa milioni 5 nitachangia hapa shilingi milioni 10.
Kwai! Watu wa Itara, watu wa Itara, watu wa Itara, watu wa Itara.
Na hii ni baada ya kuona namna ambavyo watu wamejitoa, kwa sababu nilitarajia kwamba wengine watabaki nyuma, lakini wote wamekuja.
Asante.
Maana kwamba inaonyesha kwamba mlivyonisindikiza leo, vivyo hivyo mnafanya kazi pamoja kama kumbi kumbi. Hongereni
Asante.
kwamba msirudi nyuma, tuko pamoja na nyie, na huu mchango ni awamu ya kwanza.
Yes.
Kwenye hatua nyingine bado nitawashika mkono, na jambo hili nimelichukua kwenye vikao vya halmashauri.
Asante sana.
Mwenyekiti, naomba nikuahidi pia kwenye mgao wa fedha ambao unaendelea, kama sio mwaka huu mwaka ujao, lazima mpate fedha kutoka halmashauri ije kuunga mkono hapa. Angalau tukileta nguvu hata kama ni ofisi au kama darasa moja tukaweka hapa, itasaidia sana kupush nguvu zote. Kwa baada ya kusema hapo, mimi nashukuru sana kwa hii kazi mnayofanya ya maendeleo.
Hatutaki vita bana. Vita tutaki.
Mambo mengi tumeshazungumza, kila mtu ameelewa.
Kama kutakuwa na changamoto tuwasiliane na kusaidia. Lakini jambo kubwa, hii ndio kazi ambayo anafanya mwenyekiti. Na ndani ya uongozi wako ukifanikiwa shule ikaanza, watoto wakaanza kusoma hapa, hawa watu hawatakusahau.
Kweli.
Na hiyo utakuwa umeweka alama ya kudumu kwamba Nyabichune ilikuwa na shule ya msingi, lakini wakati wa uongozi wako wewe na wananchi mlishiriki shule ikapatikana.
Yes.
Hiyo itakuwa ni kumbukumbu muhimu. Na mimi nitaendelea kukushika mkono na kuunga mkono wananchi ili jambo hili jema litimie.